Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni ripoti tumekutana pepa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na ujumbe wa mwanadada Zamaradi Mketema. Juma Lokole pamoja na Zamaradi Mketema wamekutana licha kuwa watu wengi wameweza kumpinga Zamaradi Mketema kwamba huu ujumbe ambao aliuandika kwenda kwa Paula amekosea sana, yani haukufaa kuandikwa kabisa. Kwa Zamaradi jinsi wanavyomfahamu ni mwanamke ambaye anajiheshimu, ni mwanamke ambaye anasimama na watoto wa kike wadogo, anawashauri, lakini kwa sababu sasa hivi ameshafungua TV yake, ndio maana anatumia muda mwingi sana kuanza kuongelea mambo ya umbea kama alivyosema mwanadada Mange Kimambi kwamba pesa ni tamu sana, kwa sababu hata yeye mwenyewe Mange Kimambi anasema kwamba mimi sikutegemea kama kwa umri wangu huu ningeendelea kuwa nazungumzia habari au kuzungumzia habari za umbea. Nijua kabisa mimi nitakuwa nimeshaachana mambo ya mtandao, lakini kwa sababu ya umbea unaingiza pesa, nitafanya umbea kwa miaka hata nikifikisha miaka 100. Umeona. Kwa Juma Lokole pia amekuja kumsapoti mwanadada Zamaradi Mketema kwa ujumbe ambao aliweza kuandika siku ya jana na kusema kwamba ujumbe ulikuwa unasema kwamba nilichogundua hakuna kikubwa unachokifanya cha tofauti na watoto wengine wa age yako. Ulichowazidi wewe ni kimoja tu, yani wewe una nyota. You are a star baby girl. Akamtagi pale Paula. Juma Lokole akaja akasupport kwa kusema kwamba kabisa Zamaradi wangu anawazidi nyota, ndio maana watu wengi wanamwonea wivu, anawazidi nyota huyu binti anawazidi nyota. Lakini watu kwenye comments wamemwandama kwelikweli Juma Lokole pamoja na Zamaradi Mketema kwa kitu ambacho amekiandika hapa Juma. Wasema Zama kote anapita anapapatia, ila hapa kafeli sana. Pesa jamani, kwamba nyota ya kubadilisha wanaume kila siku ndio hiyo jamani wanazungumzia. Hebu acheni kumsifia kwenye mambo ya kijinga huyu mtoto. Wasema huyu Zama aseme hivyo kweli kama hana mtoto wa kike jamani. Haya, tuombe Mungu atupe uhai tuje kushuhudia ya binti yake, kama kweli itakuwa ni malezi bora kumuona mtoto wake anabadilisha wanaume katika umri mdogo kama huyu wa Paula. Wasema ukwetu useme bwana, hao wanaficha huyu na mama yake wote ni wadangaji, wote ni wauzaji tu kama sisi. Nampenda Zama ila kwa hili hapana. Hivi angekuwa ni yule binti yake angemruhusu haya mambo ayafanye? Haya mambo ambayo anayafanya angeruhusu binti yake awe anafanya? Jamani, mimi ni shabiki wa Zamaradi Mketema, lakini kwa hili ninampinga kabisa. Hatujakataa yeye ni star, bila Harmonize na Rayvanny asingekuwa star, so she should be a thankful badala ya kuongelea vibaya wale wanaume. Jamani, nyota witch, nyota ya kudeti na wasanii, labda anamwonea huruma alivyo mzuri, alafu uzuri unachezewa hovyo hovyo na wanaume, lakini sio kwamba eti wanamwonea wivu. Hana wivu, hakuna cha kumwonea wivu wowote. Huyu mwanamke bado ni mdogo sana, angetulia akapata mwanaume wa maana. Anafuata nyayo zote za Chimama kabisa huyu binti. Kwa sababu mimi nashangaa sana watu wanaoisema vibaya hii familia wakati familia zao zina uchafu mwingi usioelezeka. Ni vile tu sio maarufu, kwa taarifa zenu hatuzipati. Kwa huyu binti mnaomsema vibaya kwamba mnataka asiwe na mpenzi au mnatakaje mamake amkataze kuwa na mpenzi wakati tayari yupo kwenye umri wa kuwa na mpenzi? Wabongo tuache unafiki, familia zetu ni chafu kuliko maelezo, ila sema tu ni kwa vile hazijulikani, mnajikuta nyie ni wema. Mwacheni mtoto wa watu. Kama wewe miaka 20 ulikuwa bikira, ni wewe, sio shida yake. Alafu kuna watu wanajikuta ni watakatifu sana kwenye comments, kumbe wenyewe wanaongoza kwa kuomba, kwa kutoa mimba na kuiba waume za watu na wametumika mno mpaka kei zao zimelegea, au kwa sababu Paula ni maarufu, mwacheni apumue mtoto wa watu. Wanume wawili tu hapo mnaona ametembea na dunia nzima. Mbona wasanii wengi wamechafua na wanaonekana ni hawaonekani kama ni wadangaji? Mwacheni basi aishi maisha yake. Kama ni kuuza ni yeye, kama ni kuuza unahisi ni vyepesi, na wewe nenda ukauze. Jamani, huyu mtoto mwacheni apumue.
Sasa mimi napenda sana Zamaradi, lakini kwa hapa simuungi mkono kabisa. Wasema watoto waliobarehe shule ya msingi pamoja na Paula wapewe maua yao. Wasi kwamba kwa hiyo watoto wengine walizaliwa na mbalamwezi au jua. Tuacheni hayo mawazo, tuacheni kufanya mambo ya ajabu. Zamaradi, kama unataka kufanya kipindi fanya, lakini kusema anafanya sawa na umri wake ni upuuzi. Umri wake anayefanya hivi pia anasemwa umri huu ni wa chuo. Wewe ungekubali Shubi afanye Paula afanye ya Paula? Wewe ungekubali Shubi aonyeshe utupu wake na mwanaume? Hivi wewe ungekubali kuona mtoto wako wa kike anafanya mambo ya ajabu kiasi hiki? Kuwa na adabu basi mwanamke na wewe. Usitufanye sisi tukapata hasira bure. Tena mbona kuna mabinti huku mtaani wana mambo ya hovyo sana, hata Paula haingii. Wasa kwamba du, walai Zama ni mnafiki sana. So kujirekodi mambo ya denda na kubadili wanaume kwenye mtandao wa kijamii ni nyota, ila bora mwaya yupo kwenye biashara lazima unafiki uwepo. Wasema jamani, kuna waja mpunguze kidogo nyie, subirini tuone jinsi maisha waliopitia ndo mwahukumu. So muwe na midomo mikubwa kama sufuria zinazogongana jamani. Hata akibadilisha wanaume mwacheni jamani, ni yeye. Mnakelekwa na maisha watu kila siku. Paula, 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 angalia hao mnawatusi na wao pia wanaumia kama ambavyo nyie mnajisikiaga vibaya mkitukanwa. Acheni kumwandama mtoto wa watu, bado ni mdogo sana huyu. Msimwandame kiasi kwamba yeye ndo mkosefu peke yake katika dunia hii. Hapana jamani, mimi nawaambieni, mwacheni mtoto wa watu, mwacheni afanye kila ambacho anajisikia kukifanya. Kila mmoja ana matatizo yake na kila mmoja ana mapungufu yake. Wasema eti kila comment Zama kwa hili hapana, kwa hili hapana. Nyo, kwani Zama kawaambia kamtafutia bwana? Amesema ni kawaida kwa watoto wenye umri kama wake, na ukweli na ni ukweli kabisa. Kwani nyie huko mtaani kwenu mnaanzaga umalaya mkiwa na miaka mingapi? Mbona mnashangaa Paula kuanza kutembea na wanaume wakati ana miaka asivi 21? Wewe umeanza kutembea na wanaume ukiwa na miaka mingapi? Nikuulize wewe unayetoa comment chafu. Kwa sababu kuna mjitu hapa ina comment kwa uchungu na mshangao mkubwa kama hajawahi kupitia hizo enzi. Kumbe yenyewe imeanza udangaji tangu darasa la tatu. Kufikia darasa la saba imetoa huduma kwa mibaba mijitu mizima mtaa mzima. Leo hii ina kazi ya kuwaambia watoto wa wenzao eti acheni umalaya, wakati yenyewe ndio ilikuwa inatumika kama gari bovu, yani ni kurusha takataka na kila kitu, ilikuwa ni mapokeo. Sasa unamshauri nini Paula wakati wewe umeanza udangaji miaka ya 90 huko?